Karibuni tena tutafakari pamoja, hasa katika kipindi hiki cha Majilio, na tafakari yetu inasema Kristo atakuja tena, na hii ni sehemu ya 4 yenye ujumbe usemao Yesu alijia jambo hili. Utakumbuka katika tafakuri iliyotangulia tafakari hii tuliona au tulimalizia na swali lililouliza, je, Yesu alikuja duniani kufanya nini? Yesu alipozaliwa na Bikira Maria akawa mtu, yani Imanueli, Mungu pamoja nasi. Ni kwa nini? Ni kwa nini alikuja? Sasa leo hii tunaenda kujibu swali hilo. Sababu kubwa ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo duniani kwa maelezo ya Bwana wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe ilikuwa ni hii, na nanukuu maneno yake. Yesu alisema, Mwana wa mtu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na hii inapatikana katika Luka 19 mstari ule wa 10. Sasa je, ni kitu gani kilichopotea? Na kama kitu hiki kilipotea, kilipoteaje? Je, Yesu atakitafutaje na kukiokoaje? Tutayajibu maswali haya muhimu katika tafakuri hii. Na majibu haya ni ya muhimu sana kwa sababu kuna maswali mengi ambayo tuliwahi kusema katika siku za nyuma kwamba watu wanauliza ni kwa nini Mungu alimtoa Yesu ili afe kwa ajili ya dhambi zetu badala ya kumuua shetani ambaye ni kisababishi cha dhambi. Sasa kwa jibu hili ambalo tuliona, ambalo Yesu alisema mwenyewe kwamba Mwana wa mtu amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, maana yake utaona kwamba Yesu hakuja duniani kupambana na shetani au kumuua shetani. Yesu alikuja kuokoa kile kilichopotea. Kwanza kabisa tuanze na swali la ni kitu gani kilichopotea? Kilichopotea duniani ni ufalme wa Mungu. Nirudie tena kusema kilichopotea ni ufalme wa Mungu. Ndiyo maana utaona kwamba Yesu alikuwa anazungumzia sana juu ya ufalme wa Mungu. Sasa tutaweza kung'amua jibu la swali la pili kwamba kilipoteaje kwa kuanza kutafakari kusudio la Mungu la uumbaji. Mungu aliumba dunia na kila kilicho chema akakiweka ndani yake. Hilo ni la muhimu sana kwamba Mungu aliiumba dunia kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza anaposema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia, au mbingu na nchi. Sasa Mungu aliumba dunia na vile vile aliumba kila kilicho chema akakiweka ndani yake. Ndio maana mzaburi anasema mbingu na dunia zimejaa utukufu wa Bwana au utukufu wake, kama tunavyoweza kusoma katika Zaburi ya 57 mstari ule wa 11. Sasa Mungu akamuumba mtu mwanaume na mtu mwanamke kwa sura na mfano wake. Sasa Mungu kwa nini aliwaumba hawa wawili? Jibu lake tutalipata katika Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 28. Mungu aliwaumba wakatawale kila kilichomo duniani. Sasa hapa unaona kwamba Mungu anampa mwanadamu mamlaka ya kutawala, na wanatawala kwa ajili ya Mungu duniani. Kwa hiyo kama watawala, manake wale wapo katika ufalme, wanaendeleza ufalme wa Mungu duniani, na wamepewa mamlaka wakatawale kila kilichomo, ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kitu kilicho hai. Kwa maana hiyo, Mungu alianzisha ufalme wake duniani chini ya mwanadamu ambaye yeye huyu mwanadamu ni mfano na sura yake. Lakini mwanadamu alipoteza ule utukufu wake baada ya kudanganywa na shetani na kuanguka dhambini. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja, Biblia inasema kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Tunasoma hilo katika Warumi sura ya 5 mstari ule wa 12. Sasa shetani ambaye alimdanganya mwanadamu na kusababisha dhambi kuingia ulimwenguni, alijitwalia mamlaka ulimwenguni, kama tunavyosoma katika Yohana 14 mstari ule wa 30, vile vile ukisoma Luka sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7, na pia Wakorinto sura ya 4 mstari wa 4. Maovu na machafuko yakaenea pote duniani kama kazi na sifa ya ufalme wa shetani. Kwa hiyo ufalme wa shetani ulioingia duniani sio ufalme juu ya vile vitu alivyoviumba Mungu ambavyo tuliona kwamba ni vitu vyema, bali shetani alipokuwa ulimwenguni aliingiza vitu vyake ambavyo ndio sifa ya ufalme wake: machafuko, matatizo, magonjwa, tamaa, uchoyo, ubinafsi, ulaghai na vitu kama hivyo. Sasa katika mazingira haya utaona kwamba mwanadamu ambaye aliumbwa kama mfalme wa kutawala sasa anatawaliwa. Anatawaliwa na uovu, anatawaliwa na tamaa, anatawaliwa na anasa, anatawaliwa na fedha, anatawaliwa na mali. Kwa hiyo mwanadamu ambaye ni mtawala anatawaliwa. Utakumbuka shetani alivyompeleka Yesu katika kilele cha mlima na kumwonyesha milki za dunia, manake starehe na fahari na yote ambapo yalikuwa duniani. Akamwambia Yesu, unaona yale ni yapo chini yangu, na ili uyapate nisujudie. Manake ni kwamba yeyote ambaye atayapata haya ambayo yapo mikononi mwa shetani inabidi amsujudie. Tuliona katika tafakuri moja ya nyuma kwamba wale wanaomsujudia shetani na kupata vitu hivi, sifa yao inaonekana kwamba ni watu wachoyo sana, ni watu wenye tamaa. Unakuta mtu ana mali lakini anapambana kuipata mali zaidi kwa kuumiza watu wengine. Hawezi akamsaidia mwingine kwa sababu ametawaliwa na mali. Au mtu anakuwa na fedha lakini bado anakuwa na tamaa mbaya. Kuwa na fedha sio kitu kibaya, lakini unakuta mtu anatawaliwa na tamaa ya fedha, yaani fedha kwake ni kama Mungu. Sasa utaona basi kwamba mwanadamu yule aliyepewa kutawala katika ufalme wa Mungu duniani anatawaliwa badala ya kuwa mtawala. Tunaweza tukasema anatawaliwa na koloni la shetani. Alikuwa na uongozi tu mzuri, alikuwa na mamlaka, lakini shetani akamnyang'anya mamlaka yale na akatengeneza koloni lake duniani, na mwanadamu akawa chini ya koloni lile la shetani.
Sasa basi, je, Yesu atakiokoaje kilichopotea? Maana yake Yesu ataokoaje au kile kilichopotea, yaani ufalme wa Mungu duniani uliopotea, Yesu atauokoaje? Mungu kwa huruma na upendo mwingi hakupenda kumwacha mwanadamu apotee, kama tunavyosoma katika Petro wa pili sura ya 3 mstari ule wa 9. Mwanadamu alishapoteza mamlaka, yupo chini ya koloni la Shetani. Sasa Mungu hakupenda kumwacha mwanadamu apotee, hivyo Mungu akaamua kuweka agano jipya na watu. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari ule wa 31 unasema hivi: Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Vilevile ukisoma Yeremia sura ya 31 mstari ule wa 33 unasema hivi: Mimi nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo Mungu anarudisha kile alichomkabidhi mwanadamu na kumrejesha mwanadamu kwake, kwamba mimi nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu. Vile vile ukisoma mstari ule wa 34, Biblia inasema, nitawasamehe makosa yao, wala sitazikumbuka tena dhambi zao. Sasa neno hili tutaweza tukaliunganisha na Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka ule wa 17 inayosema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa katika yeye. Tulizungumza habari ya kuwa na uzima wa milele, lakini maana ya uzima wa milele ni nini? Yesu anatuambia maana ya uzima wa milele. Anasema uzima wa milele ndio huu wa kumjua Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa hapa tunaona lengo la Mungu ni kuuokoa ulimwengu kutoka katika himaya ya yule muovu Shetani na kuurejesha ufalme wa Mungu duniani. Sasa katika kusema hivyo, bado watu wanaweza kusema, hasa wapinzani, kwamba je, katika kurudisha ufalme wa Mungu duniani, kwa nini basi Mungu hakumuua Shetani na akawa basi amemnyang'anya ule ufalme ambao ulipotea, ambao Shetani aliingiza ufalme wake? Sasa utaona shida sio kumuua Shetani, kwa sababu mwanadamu kama tunavyoona wakati ule Mungu alivyowakabidhi Adamu na Eva bustani ya Edeni na kuweka mti katikati. Sasa ule mti wenye matunda ambayo Mungu aliwakataza wasile, kwa kula yale matunda ya mti ule, mwanadamu aliweza kugundua mema na mabaya. Maana yake mema yapo na mabaya yapo. Na tulisema kwamba mwanadamu akawa tayari kuanguka katika mabaya, au akawa katika nafasi ambayo sasa ni rahisi kuanguka katika mabaya, lakini anawajibika katika kutenda mema. Tuliona katika tafakuri iliyopita.
Sasa hata ukimuua shetani, lakini bado mwanadamu atakuwa na tamaa ya fedha. Mwanadamu atakuwa bado na tamaa ya mambo maovu yaliyoko duniani. Sasa maana yake ni kwamba cha msingi ni kumwondoa mwanadamu katika hali ile ya kutenda dhambi, hali ile ya kutegemea kuishi katika vile vitu ambavyo vimewekwa na shetani, au ile hali ya uovu alionayo mwanadamu. Sasa Nabii Isaya alitabiri kuwa mtoto mwenye mamlaka ya kifalme. Ufalme gani? Huu ni ufalme wa Mungu. Atazaliwa ili kuurejesha ufalme wa Mungu uliopotea. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Na hii tunaisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 mpaka ule wa 7. Ndiyo maana utaona ya kuwa tangu Bwana wetu Yesu Kristo alipoanza huduma yake, mafundisho yake yalikuwa juu ya ufalme wa Mungu. Tunaona katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari ule wa 17 kwa mfano, Yesu anasema, au Biblia inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Katika kurejesha ufalme wa Mungu duniani, Bwana wetu Yesu Kristo alieleza sera za huduma yake kama ilivyoainishwa juu yake katika kitabu cha Isaya. Na hii tunaisoma katika Luka sura ya 4 mstari wa 18 mpaka ule wa 19, ambapo Yesu alisema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaweka huru wanaoonewa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Mwisho, je, Yesu alikitafutaje kile kilichopotea, yaani ufalme wa Mungu duniani? Kwanza tunaona kwamba Yesu aliweza kukitafuta hiki kwa kumnyang'anya yule mwovu mamlaka. Tunasoma hivi katika Biblia na ni katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 18. Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mathayo 28 mstari wa 18. Na pili, Yesu akakabidhi funguo za mamlaka ufalme wa mbinguni kwetu sisi. Mathayo 16 mstari wa 19 na Matendo sura ya 14 mstari wa 22. Tatu, Shetani alinyang'anywa mamlaka na kutupwa kuzimu. Tunasoma hivi katika Ufunuo sura ya 20 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 4. Anasema hivi: kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mikononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, Akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapashwa au yapasa afunguliwe muda mchache. Hiyo ni Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Na 4, Yesu alirejesha mahusiano ya Mungu na mwanadamu kwa njia ya damu na mwili wake, kama tunavyoweza kusoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 mpaka ule wa 20. Unasema hivi: basi ndugu, kwa damu ya Yesu tumepewa moyo thabiti wa kuingia mahali patakatifu. Yeye ametufungulia njia mpya, njia ya uhai kupitia lile pazia, yaani mwili wake mwenyewe. Na 5, Yesu akaharibu kazi za Shetani, kama tunavyoweza kusoma katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 8. 6, Yesu alitufanya sisi kuwa ufalme wa makuhani ili tumtumikie Mungu Baba yake, kama tunavyoweza kusoma katika Ufunuo sura ya kwanza mstari ule wa 6. 7, Yesu alileta uzima wa milele kwa njia ya mwili wake, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 51 na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10. Na 8, Yesu alitupa nafasi ya kutubu na kujirudi, kama tunavyosoma katika Luka sura ya 5 mstari wa 31 mpaka ule wa 32. 9, Yesu alihimiza mapendo kwa Mungu na kwa jirani, ambayo ndiyo sifa ya ufalme wa Mungu, kama tunavyosoma katika Yohana sura ya 13 mstari wa 34 mpaka ule wa 35. 10, Yesu akaleta amani duniani, na hii ni sifa nyingine ya ufalme wa Mungu kama tunavyosoma katika Yohana sura ya 14 mstari wa 27. Sasa kwa ujumla tumeona ya kuwa Yesu alikuja kurejesha kile kilichopotea, yaani ufalme wa Mungu duniani. Lakini Yesu alisema, ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Na hii tunaisoma katika Yohana sura ya 18 mstari wa 36. Sasa je, ufalme wake ni wa namna gani? Kwa wale wanaofuatilia tafakuri zetu wataweza kujibu swali hili, kwani tafakuri kuhusu swala hili ilikwisha kufanywa. Ufalme wako uje. Mathayo 6 sura ya 10. Tumsifu Yesu Kristo.